Naitwa Betha Mhepela, ni meneja miradi ya maji, afya na usafi wa mazingira katika shirika la CRS. Tumekutana hapa leo kama wadau mbalimbali katika sekta ya maji kwa sababu CRS inatekeleza miradi ya maji kwenye mkoa wa Mbeya, maeneo ya vijijini. Tumekutana hapa kwa ajili ya kujadiliana kuhusu masuala yanayohusu uendelevu wa hii miradi ya maji ambayo tunaitekeleza. Kuanzia mwaka jana CRS imewekeza zaidi ya karibia bilioni 3 kwenye utekelezaji wa miundombinu ya maji mkoani Mbeya. Kwa hiyo tumeona ni vyema kwenye maadhimisho haya ya miaka 60 ya CRS tuweze pia kukutana na wadau mbalimbali ili kujadiliana masuala mbalimbali ya changamoto zinazopelekea miradi mingi ya maji kufeli. Tupo pamoja na wadau mbalimbali kutoka ngazi ya serikali kuu, lakini mpaka ngazi ya chini kutoka kwenye jamii ambao moja kwa moja ndio wanufaika wa miradi ambayo inatekelezwa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kujadiliana changamoto na suluhu mbalimbali, lakini pia kujifunza kutoka kwa wadau tofauti tofauti, ni mbinu gani wanatumia, ni vitu gani wanawekeza zaidi ili kuhakikisha kwamba hii miradi na investment zote tunazozifanya zinakuwa endelevu.
Kwa majina naitwa Innocent Laizer, ni mwakilishi wa chombo cha watumia maji Ipwizi kutoka kijiji cha Ipwizi, wilaya ya Mbeya, mkoa wa Mbeya. Tupo hapa leo kuweza kujadili namna gani ya utunzaji wa maji, wa miundombinu ya maji vijijini, ikiwemo sisi ni mmojawapo wa vijiji ambavyo ni wanufaika wa mradi wa maji kutoka kwa wadau wetu wa CRS, kutoka kwa wafadhili wa Charity Water. Kwa kijiji chetu sisi cha Ipwizi ni kijiji ambacho hapo awali kilikuwa hakina maji safi na salama, kwa maana kwamba maji ya bomba. Lakini kupitia mradi huu tumeweza kupata maji ya bomba safi na salama ambayo yametusaidia sisi kama wananchi wa kijiji cha Ipwizi kuweza kuepukana na magonjwa mbalimbali ambayo tulikuwa tukikabiliana nayo hapo awali, kwa sababu hapo awali tulikuwa tukitumia maji ambayo ni sio safi na salama, maji ambayo ni ya mto na yalikuwa yanapatikana umbali mrefu almost karibia kilomita 14 kwenda na kurudi, ambayo ilikuwa ikichukua muda wa masaa 6 mpaka 7, na tulikuwa tukitumia wanyama kama ng'ombe pamoja na punda. Lakini kwa sasa tumepata mradi huu na pia tumekuja hapa ili kuweza kujifunza kutoka kwa wadau wengine mbalimbali namna gani ya kuweza kutunza miundombinu hiyo kwa ajili ya uendelevu. Kijiji kilianzishwa mwaka 97 na mpaka sasa, lakini kuanzia kupata uhuru kijiji hakiwahi kuwa na maji safi. Yaani toka watu wameanza kuishi eneo lile hawakuwahi kupata maji safi na salama. Tulikuwa wakitumia maji yale ya mto na sisi pia tukayakuta tukaendelea kutumia hayo hayo.
My name is Kelly Hines. I'm the country manager for Catholic Relief Services in Tanzania. We are here today to discuss an important sector for Tanzania, but also for Catholic Relief Services in the communities where we work, and that is access to clean water. We have worked in Tanzania for over 60 years now, and in that time, our support to the WASH sector has been an important part of the work that we do in Tanzania. We currently are working on a project in Mbeya, where we have been part of, in this recent project, the construction of more than 93 water points and giving over 400 points of access of water to households across several districts of Mbeya. This is an important year for Catholic Relief Services. As I said, it's our 60th year. We're finishing our 60th year in the country. And so today's event is a 60th anniversary learning series that Catholic Relief Services has introduced this past year, where we've gathered thought leaders from across different sectors to discuss the sectors and activities that we find relevant, important, critical for the development and well-being of Tanzanians and the people that we serve as Catholic Relief Services across the country.